Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming.
Bwana Yesu asifiwe. Ujitahidi kujizoesha kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kwa kuwa hatujui saa wala muda wala dakika ambao mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mafundisho haya ni muhimu sana kwa kanisa, na leo makanisa hawafundishi. Kama leo tuna somo la maongezeko, basi ingekuwa maongezeko kuanzia Sunday school mpaka mwisho. Lakini nimesikia wakati wa Sunday school ilikuwa toba. Sema na mimi toba. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anaweza kuona ufalme wa Mungu na kuiona mbingu kama hajajaa toba. Toba kiwe chakula chako cha kila siku. Tunakosea kila dakika, tunakosea kila muda, lakini kumbuka toba. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watazame nyoka aliye shaba aliyeangikwa msalabani. Kila mtazamaye sumu iliyo katika maisha yake itamtoka. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme tu mimi nimeokoka nasubiri kwenda mbinguni. Hapana. Watu wengi wanapeleka kiatu kublashi kwa yule anang'alisha viatu. Huwezi kupeleka kila siku. Siku nyingine unafuta kwa leso, hupaki dawa, lakini unang'alisha kwa kitambaa chako. Huo ni utakaso. Sema amen. Na Biblia inasema kila mwenye matumaini hayo azidi kujitakasa. Haleluya. Na ukiona jirani yako umekaa naye anatubu, usifikiri ni mwenye dhambi kupindukia, anatengeneza njia yake ya kwenda mbinguni. Sema tena haleluya. Na mama, naomba mafundisho haya sio ya kanisa tu, tuite na wachungaji. Wachungaji, usipotufundisha haya tutakusumbua. Na sisi wanadamu, na sisi tunakosea, si unatusitiri tu. Ingekuwa mama una moyo mdogo hapo unatuumbua, nani angetusikiliza? Kwa hiyo msituache tu kama tumekamilika. Mungu akukosea kutuweka chini yako. Tushikie fimbo ya kiroho, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani zingine askofu anakagua hata mavazi ya wachungaji. Mchungaji kivaa mlegezo mbele ukae. Sema amen. Sema tena haleluya. Moyo wangu nasubiri simu ya mama kwa hamu kubwa, kwamba nina kikao na wachungaji, nataka niwaone ofisini kwangu. Bwana nasikia 1 2 3 4 5 6. Na tena pale tutakuwa peke yetu, mama tufunue tu, kwa sababu hatuendi mbinguni kwa uchungaji, sisi ni washirika chini yake. Sema haleluya. Haya mambo ya kutuachia na kutuheshimu kupita kiasi, haya mama unatuacha tutaumia sisi. Piga viboko vya kiroho. Ita wachungaji wote ofisini siku 3 maombi. Sio tunapanga maombi, wachungaji mitaani wanakula nani? Kuku wa rangi rangi, si mwambie jirani yako jitunze hivyo hivyo. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Heshima yangu mbele za Mungu. Naomba mniazime hata nusu saa, sema amina. Nimshukuru Mungu pamoja na mama yangu beba maono, lakini alitumiaga ile neno, si kama nalipenda, ni bosi wangu kazini. Sema haleluya. Nimempigia simu nikamwambia mama nimekuja. Sema amen. Siku moja nilikuja kwa shughuli zangu hivyo hivyo. Akaniambia umelala wapi? Nikamwambia Sinza. Sasa usirudie siku nyingine. Hata ukija na shughuli zako lala hapa hapo. Kwa na mimi nikaingia kinyemela. Vipi? Niambia mgeni wa mama Rwakatare. Kwa hiyo nimelala hapa. Mtaiona bili, tusema amen. Nikala kuku wa kienyeji, wakaniambia okay, wa kisasa 8,000. Wa kienyeji akasema kienyeji 20,000. Niambia nipe wewe. Mtoto kwa mama hakuna. Kama mpaka leo unamiliki 100, utaenda mara 10 ya hapo katika jina la Yesu. Ananielewa aseme haleluya. Labda una kabiashara kamoja, sema na mimi kamoja, na unatamani kuwa na kapili, majibu yametokea katika jina la Yesu aliye hai. Lakini maongezeko yako upande mwingine. Wewe ni mwanaume kijana, bado hujaoa, Bwana anakupa mtu wa pili katika jina la Yesu. Wewe ni msichana hujaolewa, ninaona maongezeko katika jina la Yesu. Mtu mwenye imani aseme napokea. Sema tena haleluya. Nasema useme tena haleluya.
Sema na mimi maongezeko. Mungu amesema na mtumishi wake, na sisi lazima tutafurahia. Wakati tunaendelea kuomba, Mchungaji Maina wakati anaendelea kuongoza ile toba pale mwishoni, nilikuwa nasema Mungu, inawezekana moyo wangu unazuia mafanikio. Mimi ni nani? Nisamehe. Daudi mfalme alikuwa na tubu. Hakuna mtu ametubu kama Daudi. Kwa siku ile alikuwa anatubu hata mara 300. Na baadaye akaandika mwenye haki kwa siku anaweza kuanguka mara 7 na akainuka tena. Kwa nini uende jehanamu kwa kosa moja tu? Why tubu, utafute uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema maongezeko. Kama kawaida, maandiko machache. Sema maandiko machache. Na hiyo ni roho ya mama. Sema roho ya mbeba maono. Mama akija hapa lazima asome maandiko. Amen. Ibada tukurupukagi tu. Mama natamani wote tuwe matajiri, lakini hata ikifika haujapata utajiri, utajiri wako wa kwanza ni wokovu. Ridhika na wokovu. Mungu akikuachia uwezo mdogo, lakini una Yesu ndani, huo ni utajiri mkubwa kuliko wenye kila kitu. Ndio maana Daudi akasema hawa watataja magari na hawa watataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Hakuna farasi wa milele, hakuna magari ya milele, lakini jina la Bwana ni la milele. Jina la Bwana libarikiwe. Una kitu cha thamani sana wewe. Sema amen. Naona kumbuka mwaka 85 mkuu wa nchi alitembelea kule. Mimi nilisoma risala ya wafanyabiashara. Mkuu wa nchi akasema ninavyomuona huyu kweli anafanania biashara. Mwaka 85 unajua nani alikuwepo? Sema amen. Nilikuwa na tumbo namna hii. Sasa nilipokuja kuokoka, kitambi kikaisha, tumbo likaisha, wakasema hii dini ya masikini. Mke wa daktari mmoja pale Peramia sana kuhurumia sana, unakufa hivi hivi. Yaani unakwisha hivi hivi. Majuzi nimerudi nyumbani, anaambia ni jamani, huyu jamaa zeeki, ona lishingo lilivyonona. Wanabadilisha, watabadilisha maneno kwako kwa jina la Yesu. Waliosema umefilisika, watamwona Mungu wako kwa jina la Yesu. Sema amen. Mimi nilishikilia utajiri. Sema kia. Sasa yule jamaa amesikia ni pip, akajua hao ni matajiri wenzio. Na mama, nataka nikuambie, labda umehudhuria harusi za watoto wenzio, umefika mahali umekata tamaa. Hii ibada ya maongezeko, zamu yako imefika kwa jina la Yesu. Na kuambia vitenge vyako vinarudi katika jina la Yesu. Sema napokea. Hawa watoto wenu wa kike waolewe na watoto wenu wa kiume waende wakaoe. Amina. Nasema amina. Ndiyo mchungaji.
Wazae wana na mabinti,
Na wenyewe wakazae wana na mabinti, mkaongezeke wala msipungue.
mkaongezeke, wala msi.
Rudia tena pasta hapo.
Amen. Wazae wana na binti,
Wazae wana na binti, mkaongezeke huko.
mkaongezeke wala.
Baada ya ibada hii, huko mnakwenda kuongezeka katika jina la Yesu. Biashara yako ikaongezeka kwa jina la Yesu. Kazini kwako kaongezeke cheo kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amen. Mungu hataki upungue, anasema mkaongezeke huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mtu 42 darasani, ukashike namba 2 namba 3 kwa jina la Yesu, mkaongezeke huko. Sema hilo ni fungu langu. Watoto wenu mtakaowazaa, anasema nao wakaolewe, nao wakaoe, ili kusudi neno hili ambalo Mungu amesema na mtumishi wake la maongezeko hili lisije likapita bure. Kila mmoja anakwenda kuongezeka sehemu yake katika jina la Yesu. Ukijenga nyumba lazima ikaishi na lazima ukakae. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusema hii nyumba mwenyewe amejenga tu, kabla yani hajamaliza ameondoka. Hautaondoka mpaka ukakae kwenye nyumba yako. Unafika mahali unasema unaona hili shamba hili, yani mwenyewe amepanda mizabibu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unafika wa nne avune, mwenyewe anakufa. Hautakufa mpaka ule mizabibu yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Simeoni alionywa, Simeoni hautakufa hata kama rika yako wote wamekufa, wewe haufi mpaka umuone Mwokozi. Mauti ikasimama kimya, isimame kimya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hautakufa mpaka Kuendesha gari, hata kama kununua yeye, lakini aliendesha la mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mkaongezeke huko. Lakini wapendwa, maongezeko yeyote yale yana kanuni. Sema kanuni. Mathayo 12 mstari wa 33, kuna kanuni ya maongezeko. Kanuni ya maongezeko. Raba sakata. Kanuni. Tunatamani sana tu uongezeke, lakini haiji hivi hivi, kuna kanuni. Baraka za Bwana hutajirisha na wala zichangamane na huzuni nazo. Lakini ili Bwana aweze kukuongeza kuna kanuni. Wiki ile kabla ya Pasaka nilisema, mama, kuna mtu 500,000 iliingia kwenye simu yake kwa bahati mbaya kwenye kutuma M-Pesa. Baada ya kuandika 07 hiyo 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 akabadilisha namba moja ikatua kwake. Na alikuwa anaenda kanisani, ameshika na Biblia yake anaenda kanisani. Mama na watoto wametangulia, yeye wa mwisho anajivuta tu, anajivuta tu. Baadaye akasikia tin, kuangalia 500,000 imetoka kwa nani? Beneventura. Beneventura mimi sikujui. Akawahi M-Pesa haraka kwenda kutoa. Yule mpaka apige simu anasema huyu jamaa ameshatoa tayari. Alichokifanya yule akachukua hela akaenda kwa wakala mwingine akamtumia mke wake shilingi 20,000. Samahani, kuna binamu yangu kule Moshi alifiwa na kwenda kuhani msiba. Yaani amepewa 500,000 wakati anaelekea ibadani na ni yamdondokea, kaacha na ibada. Hajaaga hata na mke wake uso kwa uso, akamtumia message, unaendaje kuhani msiba wa binamu yako bila taarifa ya mke? Kwa hiyo mtu kama huyo hajaandaliwa, huyo Mungu hawezi kumbariki. Akimbariki huyu, umeinua shina la uchungu katikati ya watu. Sio kama naongea na mtu hapa. Usifikiri kila kitu kimezuiliwa na shetani, vingine Mungu anazuia. Kwa sababu anajua uwezo wako wewe, milioni 2 ni kwa simu tu. Leo umejifunza nini? Leo alikuja Pastor Komba, namjua yule na masomo yake. Mimi niko zangu huko bana, nasubiri mzigo. Unashuka na bombadia. Kwani mzigo huu ni championi? Ukituma kwenye basi la champion lazima uchukue siku hiyo. Airport kuna ofisi, si utachukua hata asubuhi. Unaacha mpaka ibada. Kwa hiyo ili Mungu ayaepushe hayo, lazima mti ufanywe kuwa mzuri na matunda yake yaweze kuwa mazuri. Sema aha. Kwa hiyo usifikiri kila umaskini au kila ukata ni shetani, vingine Mungu anazuia. Ndio maana waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa pili, nafikiri waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili, tusome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana wa tatu sura ile ya kwanza mstari wa pili anasemaje?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho ifanikiwe.
Kwa hiyo kiwango cha kufanikiwa roho yako pia kitaamua kiwango cha Mungu kukuamini. Naongea na mtu hapa? Jamani, tuseme tu ukweli jamani. Tuache kusema tu labda Mungu akubariki. Mama tu akuite tu pale ofisini, bwana, milioni 7 hizi hebu fanya biashara. Niambie, kuna ambao watabadilisha line. Awe itokee hapa mama na Mungu awe kila mtu milioni 7 7, wote tutoke na milioni 7. Jumapili tutakuwepo Mbinga kwenda kutafuta kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wakati, sio tulikuwa na tukio gani hapa? Sasa nilikuwa naongea na dada Janet. Akaniambia, Pastor, una habari? Kwa tukio hili nimeahirisha safari zangu, nilitakiwa nisafiri. Huu ni moyo wa aina yake, sema amen. Yaani una mtaji, unatakiwa kabebe mzigo na mzigo umeisha, lakini kwa kuwa unahitajika kanisani, eti unaamua kuhairisha. Ndio tunautaka moyo kama huu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili uongezeke, lazima kwanza kama mti ufanywe kuwa mzuri. Unanielewa vizuri? Nasema unanielewa vizuri? Walimu mtanisamehe. Siku za nyuma kulikuwa na wimbo unaimba wa duniani, mwisho wa mwezi ukifika ni furaha tu, habari yako geuka kuwa kawaida. Unanielewa eh? Kule waliwatupia walimu kwa sababu walikuwa wanapokea mshahara jeshani wakati ule. Yaani mwalimu ukimkuta tarehe 9, tarehe 18, tarehe 22, akisema 2 mara 2, yaani hata useme hiyo ya 4 kibao. 4 ya wapi? Sema 4. Sasa 4 na 4 kuna tofauti kitu, unanibishia kibao. Kumbe ni tarehe. Sasa Akapokee mshahara na mwendo huo unabadilika. Sasa wezi wakati ule nao walikuwa hawana shule, walikuwa wanajua mtu mwenye hela kutokana na mwendo. Furu shangwe, anacheka na kila mtu. Ndukwa ukweli. Aha. Haikamai, haikamai. Haikamai, haikamai. Yaani amejaa furaha. Kwa sababu gani? Kamshiko. Na unajua ilikuwa shilingi ngapi? 750. Ilikuwa ngapi? 750. Nabadilisha mwendo. Sasa Mungu hataki hivyo. Anataka kama ule mwendo uliokuwa unaenda kwenye dirisha la mshahara, ukishapata hela yako mweka vizuri, rudi na mwendo wewe. Yaani kila mtu atakutasikia toa ulicho nacho. Toa. Kwa sababu walijuaje una kitu? Kwa sababu ya mwendo. Hatuhitaji ulimbukeni wa aina hiyo. Bwana atakubariki, lakini akupe uwezo wa kusimamia na mafanikio yako. Sema amen. Kama ulikuwa una hela na una deki choo, hata ukiwa na hela usibadilishe nafasi. Endelea kudeki choo. Hata ukipata uzee wa kanisa, hata ukipata uzee wa kanisa za asubuhi umewahi kudeki choo. Mungu anatafuta watu wa aina hiyo. Kama uko tayari sema niko tayari. Sio 30,000 tu, mwendo nao umebadilika. Sema amen. Mmoja wewe simama mlangoni kule kwetu. Alisimama nini? Sioni Asha kuja kunipokea. Wewe nani? Wewe nani? Kwa sababu tumekuja na karabafo. Wewe nani? Mbona wakati unakuja kwa miguu ulikuwa unaingia mwenyewe? Mungu akikuinua usiwe mzigo. Sema amen. Usiwe mzigo, usitaabishe watu, usivunje mioyo ya watu, usitafute ukuu kwa sababu ya mafanikio. Biblia inasema itakuwa hivyo kama wafanyavyo mabwana katika mitaa yao, wale wanatawala, lakini mwanadamu hakuja kutumikiwa. Unapotaka matunda na maongezeko, lazima kwanza uweke mizizi kwenye hii madhabahu yenye upako wa maongezeko. Hata wanaosema magari hapa, nyumba hapa, hawakupokea juu juu, wameamua kujitoa, wameamua kukubali kuwa wana wa mlima wa moto. Mlima wa moto kilia, na wenyewe lazima walie, lakini sio juu juu tu. Na mimi niko pale siku nyingine kama mnioni huwa nakuaga uwanja ule pale, yani ni wewe uwanja ule mara huku, lazima uwe na msimamo, weka mizizi chini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nilichekaga siku moja moja alikuwa ananieleza kule Dodoma, mtu mmoja ni mzee wa kanisa, makanisa matatu. Hapa ni mzee wa kanisa, mbaya zaidi sehemu nyingine ni mzee wa kanisa na ni katibu. Ananielewa? Seme amen. Sema lazima uweke mizizi. Haujanielewa? Sema lazima uweke mizizi. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 8:13. Mama haraka haraka hiyo. Litabaki moja tu mawili. Luka 8:13. Luka 8:13. Usipoweka mizizi, jaribu kidogo tu litakufanya ujitenge. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nilikuwa naongea na Pastor Stanley pale. Tulikuwa tunaongea tu mambo yetu ya kawaida. Nikasema huduma zetu hizi zina majaribu makubwa. Ukiwa mahiri sana kukemea uzinzi, ujue jaribu lako litakuwa hilo hilo. Pia unapokemea uzinzi, pia ujilinde kweli. Sio kama naongea na mtu hapo. Haya ni mafundisho ya kichungaji, lakini nakuibia tu. Ukifika mahali ukikemea sana uongo, utajaribiwa kwa roho hiyo hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Ukikemea sana habari ya mafungu ya 10, utanaswa kwenye hiyo hiyo. Na ilikuja kujulikana walimu wengi wa mafungu ya 10 wenyewe hawalipi. Unanielewa vizuri? Mbona mnaninyamazia? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ile neema ambayo Mungu anakupa, jaribu lako litakuwa kwenye neema hiyo hiyo. Sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Anayenielewa sema amen.
Amen.
Namba 2, ili uweze kupata maongezeko katika maisha yako, lazima uwe unalipa zaka na sadaka. Sasa hilo nalo limeingia pale vizuri, hamna haja kufafanua. Malaki 3:7-10. Ukilipa zaka utapata maongezeko hata ukose mahali pa kufanya nini, pa kuweka. Lakini katika kila 2000, kila 5000, kila 10,000 kuna zaka. Kwa kanisa lenye mafundisho makubwa kama hili, wakati wa zaka panahitaji robo tatu ya kanisa, wote wao wanalipa zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Pastor Maina alipoita watu wa kutubu, hawakutubu wote.
Wengi waliogopa, lakini asante, wengine walitubia kwenye viti. Ni maombi yangu, kama unataka maongezeko lazima ulipe zaka wiki hii. Jumapili ijayo wakati wa zaka foleni iwe kubwa kuliko wakati wa sadaka. Anayenielewa aseme amen. Lazima umtambue mtunza bustani. Sema mtunza bustani. Na ili watu hawalielewagi sana hiyo somo. Luka ile 13 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema kuna mtu mmoja alikuwa na shamba la mizabibu. Nisikilize tu. Ikafikia mti mmoja haujatoa mazao kwa miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Kila akienda mwenye shamba hakuna mazao. Baadaye akamshauri mtunza bustani, anasema huu mti unaharibu udongo, tuukate. Sema na mimi tuukate. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtunza shamba ambaye sasa ni kuhani na mbeba maono akasema, naomba usiukate, niachie tena mwaka huu, niutilie maji, niuwekee samadi na niumwagilie, yamkini mwakani utazaa. Unaweza kukuta uko salama kwa sababu kuna anayezuia mapigo yasikupate. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi, katika kila eneo ambalo Mungu anakusaidia usiache kumshirikisha mtunza bustani, kwa sababu ndiye mwenye mchango mkubwa wewe upate mafanikio. Wewe usione pokea mamilioni, usione ni ya kawaida. Kuna watu kweli wanapokea mamilioni. Sema amen. Siku moja nilikuwa kwenye mkesha wa vijana hapa. Nimefundisha mkesha, nianza maombezi, nikashangaa watu wameanza kuleta hela mikononi. Naenda nyumbani nikakuta na dola ziko kama 5. Mama kumbe anavyosemaga mikono hii, anza kupokea madola. Unafikiri ni utani? Azezi kutumia vile zimekaa sijui nini. Dola. Sema amina. Wallet yako itaanza kubadilisha. Sema haleluya. Wewe usifikiri kupokea mapaundi, ndio bado naingoja paundi. Lakini dola nilishika. Jamani, simsema kweli mpenzi wa Mungu jamani. Tena kwenye ibada ya vijana nikakuta dola ngapi? 5. Nikamuuliza Damas, hivi hizi hapo ukibadilisha shilingi ngapi? Akasema fanya mara 2000 na ngapi? Nikamwambia hizi situmii. Nimekaa kwenye wallet nikamwambia itachakaa utagoma bure. Ndio nikaenda, lakini hata siku ile nimeenda dukani kutumia, mwenye duka kwanza aliniambia bye bye karibu. Nikasema asante, hebu naomba hii na hii na hii. Nikamwambia shilingi ngapi? Nikamwambia dola, nikasema shikamoo mzee. Kumbe dola inaongeza heshima. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ukifanya hivyo lazima mafanikio yatakuwepo. Anayenielewa seme amen. Kumbuka kulipa zaka, kumbuka kushirikisha mchungaji wako katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Kubwa kuliko yote, kubali kupandwa. Naomba usimame kwa miguu yako. Simame kwa miguu yako. Raba shakata. Wakati ule wiki moja kabla ya Pasaka nilikushikisha Biblia nikakuapisha kwamba hapa patakuwa mahali pangu. Nasikitika leo wengi walio hapa, katika wale walio hapa wengine siwaoni, lakini nataka uwe mwaminifu katika kiapo chako. Sema amen. Inua mikono yako, elekeza kwenye madhabahu. Sema madhabahu, nimelisikia neno. Hakuna mafanikio pasipo kupandwa, pasipo kuweka mizizi.
Pasipo
Bwana Yesu, uliniweka hapa, uliujaribu huu udongo, ukajaribu neema iliyo ndani ya mtumishi wako, ukaona inatosha kubadilisha maisha yangu, kubadilisha historia yangu.
Yesu ulijaribu neema ile kaona inatosha, badilisha maisha, badilisha historia yako.
Leo ninakiri tena, siko hapa kwa bahati mbaya, najiungamanisha na udongo wa madhabahu hii kuanzia leo, pamoja na toba zote nilizozifanya.
Leo ninakiri, siko hapa kwa najiungamanisha na udongo wa madhabahu kuanzia leo, pamoja na toba zote
Madhabahu, badilisha hatima yangu.
madhabahu, badilisha hatima yangu.
Neno lolote utakalolisema kupitia mtumishi wako likatengeneza maongezeko kwenye maisha yangu.
Neno lolote utakalolisema kupitia likatengeneze maongezeko kwenye maisha yangu, nipo tayari barikiwa na madhabahu katika jina la Yesu.
Niko tayari kubarikiwa na madhabahu hii katika jina la Yesu. Sasa inua mikono yako yote miwili. Mama haja kutamkia neno hapa. Lazima kuna kitu kitabadilika. Lazima Bwana atafanya kitu kwenye maisha yako. Lazima, lazima.
Nyosha mikono yako juu, mwamini Mungu. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu akaongeze kile ulicho nacho maradufu kwa jina la Yesu. Mungu akaongeze fedha zako maradufu kwa jina la Yesu. Mungu akaongeze majumba ulionayo maradufu Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaongeze usafiri ulionao maradufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaongeze uzao wa tumbo ulionao maradufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaongeze mavazi, akaongeze chakula maradufu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo wewe utakuwa mtu mwingine.
Amen.
Baraka zitamiminika kama mvua ya mawe.
Amen.
Kuanzia sasa milango iliyofungwa itafunguka mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia sasa waliokufukuza watakuita katika jina la Yesu. Waliokuwa wanakuchukia watakupenda kwa jina la Yesu. Marafiki zako wataongezeka kwa wema kwa jina la Yesu. Kazini kwako utapata cheo katika jina la Yesu. Kwenye mifugo yako itaongezeka kwa jina la Yesu. Kwenye shamba unalolima katika jina la Yesu mazao yataongezeka maradufu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Mwaka kesho wakati kama huwa mtu mwingine kabisa. Katika jina Yesu pokea baraka. Katika jina Yesu pokea mafanikio. Katika jina Yesu Mungu akukumbuke. Amen.